Kwetu ni wasanii wawili hivi. Msanii ambaye siwezi hata iweje ni Nyago na Obio.
Umetaja wawili.
So kwa taka na hali kama yani tasema kama ni hali za kike, kama ni hali za nini, yani mimi sielewagi.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Hello fans, mambo vipi? Mambo ni aje popote ulipo duniani? Hatimaye leo ni moja kati ya siku ambazo ni special sana. Nipo kwenye mchaka mchaka kwa ajili ya kuwasogeza madada wa hapa nyumbani kwetu, au sio bana? Na imani kama ni mara yako ya kwanza kisha subscribe, like na comment kwa channel hii hapa ili uendelee kupata taarifa zaidi. Kwenye mic ikiwa mtangazaji wako pendwa ni Jafri GK. Na ukiona tupo kwenye ubora kama na huu hapa, jua ni unyamwezi toka kwa L'Homme des Hommes, au sio bana? Dada vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Naona umepoa mwenyewe.
Asante.
Au sio? Umewakili kinyamwezi yani.
Kawaida tu.
Asa mimi ningeomba kidogo kameramani wangu acheze na wewe, au sio? Mimi sio mnafiki. Unajua chochote ambacho kinavutia bwana lazima ukipe maua yake. Ambacho kinavutia lazima ukipe maua yake. Umependeza mwenyewe.
Asante.
Au sio? Mimi nisiwe mzushi sana kivile. Ningetamani kujua gharama ya hayo mavazi yako, maana mavazi yako yanaonekana yamepanda ndege hayo.
Ya kawaida tu.
Ya kawaida. Kama bei gani hivi?
Haya mavazi nilichukua kwa 50,000.
50,000.
Yeah.
Au sio? Si unyamwezi fulani hivi. Piga kibisho, au sio?
Yeah.
Labda kwa wasio kufahamu wakuite nani?
Ya wasanii fahamu waniite tu Rose Queen.
Rose Queen, au sio?
Yeah.
Mmoja kati ya video vixen ambao anafanya poa.
Yeah.
Au sio? Labda Rose Queen, labda siku ya leo inaweza kuwa imeanzaje kwa upande wako? Tuna imani hapa ni asubuhi. Yeah.
Sikia leo ilianza vizuri tu.
Ndio.
Yeah. Mpaka muda huu bado ipo sawa.
Sawa. Imeanza vizuri. Labda tabia yako, moja kati ya tabia zako kile itwayo asubuhi unapenda kufanya kitu gani?
Kila ifikapo asubuhi waga mimi napenda tu nikiamka nipige mswaki sasa nitumie chai.
Sasa utumie chai, au sio?
Yeah.
Labda kwa wale wasiomfahamu Rose ni mtu wa namna gani labda kwenye industry na kwenye maisha yake ya kawaida?
Mimi ni mtu simple tu.
Mtu pisi, au sio? Dada fulani mzuri hivi kapoa, ana mambo mengi.
Yeah.
Labda kwa mtu akitaka awe na wewe anatakiwa aweje? Labda kigezo moja kati ya vigezo ambavyo anatakiwa mtu awe na wewe. Hiyo mtoto mzuri, mali safi, sio umenyoka, una kona kona nini kitu kama hivyo.
Ajipange.
Ajipange. Ajipangaje sasa? Gharama zinatakiwa ziwe vipi ili awe na wewe?
Kwanza mtu ambaye awe mtu fulani hivi ambaye ataweza
Kukuhudumia. Okay.
kunihudumia mimi.
Kuhudumia wewe, labda gharama zako za huduma yako. Kwa kusema kila mwisho wa mwezi itakiwa na kata ganda kiasi gani?
Kila mwisho wa mwezi nadhani nitamaliza milioni 1.
Yeah. Milioni 1.
Yeah.
Chuma ulete. Aisee, kwa ndugu zangu ambao bado wanajitafuta hapa kwa Rose tusisogee.
Sasa hivi.
Tukae mbali, lakini mimi nitasogea bana, na ndio maana leo nimemsogeza kwenye screen za Benety Media ili tupate mawili matatu kutoka kwa Rose.
Yeah, hapa si.
Labda niingie kwenye direct kwenye point au moja kati ya kazi zako ambazo zinakuweka mjini, tuseme hivyo. Si hongera kwanza kwa kupambana.
Asante.
Okay, labda unawezaje kusurvive kwenye shughuli ya video vixen ndani ya muda mrefu?
Yeah, si unajua ni vitu tu vya kujituma tu.
Yeah.
Yeah, na kupambana.
Na kupambana. Labda kwa unavyoona industry kwa upande wa video vixen, labda ni vitu gani wamepungukiwa ma video vixen hapa nyumbani kwetu?
Nachosema ni bidii.
Ni bidii. Au sio?
Yeah.
Watu wengi wanaamini kuwa video vixen ni umalaya. Labda wewe kwa upande wako ile unalipokeaje?
Yeah, ila sawa mimi naviona tu za kawaida tu, maana ni lazima wataongea hivyo, ila sio kweli.
Sio kweli.
Yeah.
Kwa wanaongea tu lakini sio kweli.
Wanaongea maana si unajua hizi kazi zetu kwa njia fulani inaonyesha hivyo kwamba tunafanya umalaya.
Ndio.
Lakini sio umalaya, ni kazi kama kazi zingine tu.
Kazi kama kazi zingine.
Yeah.
Labda tofauti na changamoto ya kuambiwa nyinyi ni malaya, ni changamoto gani nyingine ambayo mnapewa na watu ambayo inakuwa sio ya kweli au inaweza kuwa ni ya kweli kwa watu wengine lakini kwa kweli inakuwa haina ukweli ndani yake?
Changamoto kubwa ni hiyo umalaya.
Ndio.
Na nyingine kwamba wanasema kwamba hatutulii. Yeah, hizo ni changamoto.
Okay, kuna moment ambayo mimi mwenyewe wanaiona kwenye baadhi ya nyimbo zenu nakuta kabisa Rose umemlalia msanii kifuani, msanii amevaa nani, hajavaa chochote kifuani, maanisha yupo kifua wazi nini, ile moment yupo juu yake nini, labda hakuna feelings zote ambazo huwa zinawakumba kwa wakati ule ambao mnafanya kazi kama na hizo,
Hakuna chochote.
kuna chochote
Maana kwanza hakuwezi kukatokea kitu, maana mimi kwa upande wangu siwezi nikaleta hisia kwa mtu ambaye sipo naye kwenye mahusiano.
huwezi kuleta hisia, au sio?
Yeah.
Kwa maana kwenye masuala kidogo huku unayaelewa vizuri, tupo kazini au okay,
Yaani tupo kazini. Yeah. Kazi kwanza ni wazazi wangu. Yeah, wazazi wangu ndio waliniletea ugumu fulani. Ila nilivyoelewesha walielewa.
walielewa.
Yeah.
Kwa hiyo wao reaction yao ilikuwa vipi? Labda unajua mzazi kusema usifanye hivi, unaweza malaya, sijui usifanye hivi na hivi na hivi, labda wazazi walisemaje? Sasa reaction yao ilikuwa vipi, au maneno yao yalikuwaje, labda kutokana na kumbukumbu zako?
Walichokuwa nakiongea wenyewe walikuwa wanasema kwamba niachane na hii kazi. Lakini ni kazi ambayo mimi naipenda, ndio maana nilikatana na mawazo yao.
Kutokana na mawazo yao, tuseme ile sio mawazo, ni ushauri walitoa.
Yeah. Ni ushauri.
Yeah.
Ila kidogo nilikataa. Ila kuna muda niliachaga kama miezi miwili hivi, lakini tena ikajikuta tena narudia ghafla tu. Wenyewe wakaona vile wakaamua kuniacha.
Umerudia ghafla kama kuacha, au sio?
Yeah.
Ninde tuachane na swala la changamoto. By the way, na imani mimi na watazamaji wangu tumekwisha kuelewa lolote kutoka kwako. Ninde upande wa pili wa kazi sasa, ufanyaji wenu wa kazi, utaratibu wenu wa mtu hadi afanye na nyewe uwaga uko vipi labda?
Si unaona kila mtu sio kwamba uko vipi, ni jinsi anaweza kwanza ni connection.
Okay.
Ya, kama kuna msanii ana kazi yake anakupigia, vipi Rose, uko wapi hapa kuna kazi moja mbili tatu inatakiwa tufanye. Kama uko busy, unatakiwa uende upige kazi.
Au sio?
Yeah.
Labda miongoni mwa hao wasanii na hizo connection zenu, labda ni msanii gani ambaye huwa anakupa kipaumbele sana? Yaani hawezi kufanya kitu chochote hajakushirikisha. By the way, unaweza kuwa so video vixen lakini bado hakukushirikisha. Unaweza kuwa so ndio ambao utaperform pale, lakini anakuambia nataka nitafutie mtu ambaye anaweza akaperform hii sehemu. Anakuwa na namna gani? Moja moja mbili tatu. Labda kwa upande wako ni yupi ambaye huwa anakupa thamani kubwa sana kwenye kazi?
Kwa hapo mimi na wasanii watatu ambao wananichekea kipaumbele sana kwenye kazi zao.
Okay.
Msanii namba moja ni Diki. Yaani Diki hawezi akafanya kazi kama mimi sipo. Yaani lazima nipigie simu, hata mimi nilikuwa na kazi nitaacha kazi niende kwa Diki.
Kwa namna gisi mnaheshimiana.
Yeah.
Okay.
Msanii namba 2 ni Frank. Frank sio nyimbo zake nyingi huwa ananishirikisha sana.
Yeah.
Na msanii wa mwisho ambaye namba 3 ni Bido Bido.
Video star.
Yeah, Bido Bido huwa ananishirikisha sana kwenye nyimbo zake. Yeah.
Kwa hao ndio wasanii ambao wanakupa kipaumbele.
Yeah.
Au si labda ile moment ya wenyewe kukupa kipaumbele, wewe ulikuwa na feel kitu gani? Au ulikuwa unajisije kupata favor kama hiyo?
Mimi naona kwa ni vizuri sana maana sisi ni watu ambao tupo kama familia yani. Yeah, ndio maana unaonaga hii nafasi acha tumpe Rose, ndio maana waga wananipa mimi.
Na nyota kali ina shine, au sio?
Atasema ni nyota yangu ya.
Labda nitamani kujua upande wa hao wasanii, labda ni msanii yupi ambaye labda huwa kuna namna fulani una feel chochote kutoka haya, lakini inakuwa sasa inakuia ule ugumu kwa sababu mnafanya kazi, lakini kuna namna tu unasema ipo siku nitamueleza, licha kwamba anakuwa yuko busy sana, lakini ipo siku nitamueleza.
Hakuna.
Hakuna. Bado ni siri yako, bado ni siri ya moyo wako.
Hakuna hata mmoja. Hakuna, nisiwe mnafiki. Hakuna ambaye. Yaani sijui, lakini mimi kwa upande wangu nadhani hakuna hata mmoja.
Hakuna. Unajua muda bado, ila muda utafika. Tutaona, tutasikia ambavyo hatuvijui, ambavyo vimejificha, au sio? Muda utafika, tutajua yote tu. Labda nikienda upande wa wasanii, labda ni msanii gani ambaye huwa hupendi kufanya naye kazi kabisa?
Yeah.
Like anaweza kuwa na tabia za ovyo, anaweza kuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu. Pengine kwa upande wako ni msanii yupi ambaye huwa hupendaji kufanya naye kazi kabisa? Lakini inatokea ile tu for emergency, imetokea umefosiwa na mtu wako wa karibu ambaye huwa anakusupport, ambaye hapana, fanya hivi kwa sababu gani hivi, moja mbili tatu, unatokea unafanya naye kazi, lakini huwa hupendi kufanya naye kazi kwa hapa nyumbani kwetu.
Kwa hapa nyumbani kwetu ni wasanii wawili hivi kama sijakosea.
Ya, yupi na yupi?
Msanii ambaye siwezi hata iweje ni Nyago.
Nyago na mwingine nani?
Na Obio.
Umetaja wawili. Na Obi KizzoBoy, au ni marafiki wa kushibana hao?
Kizoboi. Yeah, siwe yani au siwezi.
Kwa nini uwezi?
Hali zao tu waga hazinifurahishi mimi.
Wana tabia za kuwataka ma video vixen ama vipi?
Sio kuwataka, wana hali kama yani utasema kama ni hali za kike, kama ni hali za nini, yani mimi sielewagi.
Hali za kike. Yaani kama wajielewi fulani hivi.
Yaani wanaongeongea sana. Wana maneno mengi sana.
Wanaongeongea sana.
Kwa mimi watu kama na waga siwataki.
Unajua mimi niliwahi kusikia mmoja kati ya video vixen akidai kwamba mmoja kati ya wasanii ambao analipa vizuri kwa upande wa video vixen ni Nyago, lakini leo unasema Nyago anaongea sana. Ina maana labda shida iko wapi? Labda alikuwa kulipi vizuri au alikuwa anafanyaje?
Sio kwamba nilipi vizuri, na kwanza sijawahi kufanya naye kazi hata siku moja.
Yeah. Ndio.
Na haiwezi ikatokea. Nilijikutaka tu simtaki, yani sitaki mazoea naye tu kivile.
Umpendi yani.
Yeah.
Au sio? KizzoBoy naye
KizzoBoy yule, yani sinaga hata mawazo naye kwanza. Yani simtakagi naye.
unajua unaweza kuwa unaongea hivi kumbe hapo nyuma labda mliwekwa kwenye mahusiano mkachubuana nini, mahusiano yakafa, leo hii unaanza kuongea hivi, inawezekana.
Kwanza sijawahi kutoka na msanii yoyote hapa Kempu.
Unajua kutoka na msanii wote hapa camp. Why labda huwa hawataki wasanii au hawajawahi kukuapproach
Mimi nitaenda na wasanii wapi? Kila msanii tu ambaye anaelewana naye namchukuliaga kama kakaangu tu.
kama kakako?
Yeah.
Sawa, kama kaka ndio, lakini sasa hakuna ambaye ashawahi kukuapproach. Kwa hiyo ina maana hakuna ambaye ashaonaga uzuri wako tokea umeingia kwenye industry ya hapa nyumbani kwetu. Hakuna msanii yote ambaye aliwahi kuvutiwa na wewe?
Wapo, lakini mimi ndo sinaga muda kubwa nao.
Hakuna ambaye alikuapproach?
Wapo wengi tu, lakini tu mimi sitakaji.
Basi tudokeze, unajua mimi niko hapa kwa ajili ya kuwapa watazamaji chochote kitu, au sio?
Yeah. Mimi sitakaji tu.
Kama yupi sasa ambaye aliwahi kukuapproach?
Mna haina haja kumuongelea hapo.
Au ni kati ya hao wawili? Mimi nahisi hivyo kwa sababu ndo wametajwa. Kama umewataja ambao ulikuwa huwapendi, ambao hupendi kufanya nao kazi, lazima kuna ambaye aliwahi kukutongoza naye ni nani? Wewe ukawa umemtupia nje, yani hutaki mazoea naye, hutaki shobo, like kitu kama hicho.
Wewe utamsogeza siku nyingine hapa, lakini sio leo.
Sio leo. Kwa leo unamweka pembeni.
Yeah.
Inaonekana unataka umrudie. Kuna kitu hapo.
Hapana.
Kama kweli leo kutongoza umtaki, si ungeweka wazi. Kama bado unaficha, na maana bado kuna mambo unataka yaendelee, kuna namna unataka akija tena mkubaliane mrudi tena kwenye mahusiano, au sio?
Unasema muda naye, sema ni hivyo tu.
Au ni hivyo tu.
Sitaki kumuongelea.
Sitaki kumuongelea. Labda niende kwa upande wako Rosie, kama Rosie, au sio? Labda tungetamani kujua hapo kwenye mahusiano, ndoa, like kitu kama hicho.
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Hapo kwenye mahusiano, au sio? Una enjoy mwenyewe.
Yeah.
Unapewa unachokitaka, au sio? Okay, labda mahusiano yako mpaka sasa hivi yana muda gani?
Hajawa na muda, lakini nadhani kama ni miezi 5 hivi.
Miezi 5.
Yeah.
Kwambia tokea uzaliwe ndio mahusiano yako ya kwanza ama vipi?
Sio ya kwanza, sio mnafiki.
Au moja la kizushi, nauliza kwa niaba ya watazamaji. Tokea uzaliwe ushawahi kuwa kwenye mahusiano na wanaume wangapi mpaka leo? Hapo umedai una mahusiano ambayo yana miezi 5. Na zamani siku za nyuma ulikuwa kwenye mahusiano na nani na nani, labda jumla unaweza kuwa ni wanaume wangapi ambao ushawahi kuwa nao kwenye mahusiano mpaka leo?
Toka nizaliwe nishawahi kudate na wanaume wanne.
Wanne, wanne tu, wanne tu kwa umri wako, kwa uzuri wako.
Yeah. Yeah.
Mimi siamini hilo.
Hiyo ndo kweli.
Hiyo ndio kweli. Au sio? Haina haja ya kutokuamini. Acha niamini unachokisema kwa sababu tunapata uthibitisho kutoka kwa mimi na watazamaji wangu, au sio? Labda miongoni mwa wanaume wanne yupi ambaye kidogo alikuwa anakuzingatia? Umtaje na jina kwa sababu sema kuzingatia. Mimi sijataja kapuku hapo, nataja ambaye anakuzingatia. Licha kwamba inaweza kuwa mshacha na aga pengine, mtaje ambaye alikuwa anakuzingatia kipindi cha nyuma hapo.
Ambaye alikuwa ananizingatia sana ni anaitwa Bosco.
Bosco.
Yeah.
Bosco sasa hivi yuko wapi?
Yuko hapa Kempu.
Kwa hapa kempu, au sio? Labda mpe ujumbe mmoja Bosco, licha kwamba pengine mshachanaga nini. Mpe ujumbe wote ambao unamuhusu time hii hapa.
Yule kaka ni mwanaume fulani hivi ambaye yuko Tofauti na wanaume wote hapa kempu.
Wote.
Yeah.
Mtazamaji. Yupo tofauti na wanaume wote hapa Kempo. Au tofauti wake uko wapi?
Yaani yule kaka anajua kuzingatia sana mwanamke.
Okay. Alikuwa anatoa hela.
Ah, yani nisimsemee kibaya japokuwa hatupo tena.
Japokuwa mpo tena, au sio? Nizungumzie mahusiano sasa hivi, tuachane na mahusiano ya awali, maana ningedondosha swali ambalo kidogo lingeleta comment mbaya, na comment mbaya ndio kitu ambacho sitaki. Au sio? Labda tuzungumzie mahusiano sasa hivi. Au huyo mpenzi wako ni nani labda ambaye upo naye sasa hivi, unatamba naye sasa hivi, ambaye anakung'arisha hivi siku hizi? Nani?
Sasa hivi mpenzi ambaye niko naye kumtaja sasa. Anaitwa Simba.
Simba. Simba yupi huyo? Mbona mimi kama ingii hivi?
Hayupo hapa Kembu.
Yupo wapi? Yupo UK, United of States. Au sio? Ndo anafanya unyamwezi wa kutosha.
Yeah.
Sasa hapo hapo kidogo unanichanganya. Unasemaje Simba anahudumia kidogo kumzidi huyo hapa hapa nyumbani? Bosco alikuwa anahudumia kumzidi Simba. Why Bosco?
Alikuwa anahudumia kipindi, si unajua kipindi mimi nilikuwa na Bosco sikukuwa na mtu mwingine, ndio maana mimi nasema kwamba Bosco alikuwa mtu ambaye anafanya vizuri sana kuhudumia mwanamke mpaka unajihisi huku duniani hakuna mwanaume mwingine.
Ni yeye tu.
Yeah.
Au sio? Alikuwa anakupa na kupa tena.
Yeah.
Alikuwa anahudumia vizuri, pesa nini, vizawadi zawadi, au sio?
Yaani kila kitu.
Sasa hivi upo na Simba. Na vipi Simba? Unajua Simba yupo Marekani na wewe upo huku. Unawezaje kumaintain au kuishi na mtu mahusiano kwenye simu? Tunajua nyinyi ni wanawake. Na kuelewa kabisa. Sidhani kama unaweza kumaliza mwaka mamangu. Upo hivyo tu unasikilizia simu.
Mimi namaliza. Sasa hivi na miaka ya kutosha.
Miaka. Hongera, hongera kwa hilo. Ila comment za watazamaji leo. Sipati picha.
Ah, ndio ukweli huo.
Sipati picha kuhusiana na hilo, au sio? Kwa Simba sasa hivi ndio mwenye mjengo. Au sio? Hutaki shobo na madogo hapa nyumbani. Wewe unaweta madogo kwa sababu ushawaponda hapa.
Siwataki.
Hutaki. Hutaki shobo nao kabisa. Au sio? Labda nende kwa upande wa vitu ambavyo huwa huvipendi. Kwa upande wa wapenzi wako. Vitu gani ambavyo huwa huvipendi kabisa?
Kitu ambacho mimi sikipendagi kwa upande wa mahusiano, kwanza mimi sitakaji mwanaume ambaye, kwanza sitakaji mwanaume muongo.
Yeah. Yeah.
Sitakaji mwanaume ambaye yuko na dharau kupitiliza mwanamke.
Yeah.
Umeshaelewa?
Ndio.
Sipendagi mwanaume ambaye anapenda wanawake sana.
Yeah.
Yaani leo anapita na huyu, kesho yuko na huyu, sipendagi. Sipendagi mwanaume ambaye hapambani. Yaani mwanaume anakaa tu pale anasubiria mamake ampe nini. Sitaki huyo mwanaume, nataka mwanaume mpambanaji.
Ambaye anatafuta hela yake.
Anatafuta hela yake kabisa.
Ambaye hategemei simu halo. Sijui bebi wangu anataka kitu hichi maana nataka nitumie hela, hutaki. Nataka fighter.
Yaani wewe pambana, japokuwa hupati, lakini unaamini ipo siku utapata.
Kwa siku utapata.
Ya, wewe pambana tu.
Okay, nikitaka kuja harusi labda upo na mtoto like. Ndio mro unaenda dadangu. Kilichobaki ni mvi tu na ndevu hapa.
Ah, kwa sasa hivi bado.
Hujawa na mtoto. Bado upo single kabisa, huna mtoto, huna mme, ila upo kwenye mahusiano. Au sio? Okay. Hongera kwa hilo. Lakini muda unaenda, unafikiria nini kuhusiana na swala la kuanzisha mzao na wewe?
Asante. Ya, umri unaenda.
Labda Simba atakuwa anakuja da hapo, mna namna gani ni aje mnaishi, anaenda, anakuja, au itafika stage kama na hiyo.
Ya, itafika sije kama na hiyo, lakini ya, naamini itafika.
Okay. Siku za nyuma tulipiga mastori na madada fulani hivi ambao mmoja wao alizungumza na kudai kwamba madada ambao wanategemea pesa wanaume, sijui maneno mengi sana, unahisi hadi hapo mnanielewa. Yaani mwanamke hatakiwi kutegemea, okay, nimekumbuka. Mwanamke hatakiwi kutegemea pesa ya mwanaume. Labda wewe ili unaweza ukalijibiaje labda? Unaweza ukamuelekeza kitu gani labda ambacho amekisahau kukizungumza?
Hapo kwanza hapo nitamuona kama ni mwongo.
Yeah.
Maana kwa sisi madada 100% naweza nikasema hivi, tunategemea hela ya wanaume.
Mimi hakuna mtu anaweza kaniambia mimi tu nakulaga hela za nguvu zangu na asipena na mchumba wake wala nini. Asilimia tunategemea hela za wanaume.
Au sio?
Mm.
Asante sana. Tuachane na hilo, tuanze upande wa sanaa hapa nyumbani kwetu. Kwa unavyoona muziki wa hapa nyumbani kwetu unapanda ama unashuka?
Mm.
Wewe ni vixen, I mean, naamini wewe unafanya kazi ya vixen. Na baadhi ya kazi nyingi zinapita kwenye mikono yako, like zinapita kwa marafiki zako na unaziona kila muda.
Mm.
Kabla haijapostiwa kazi unakuwa ushapita nayo. Kabla haijatengenezwa nini hatujaona kwenye TV tayari ushaijua. Kwa unavyoona muziki hapa nyumbani kwetu, kwa maoni yako, unahisi muziki unapanda ama unashuka?
Mm. Kwa maoni yangu, kwa sasa hivi naona kwanza at least kidogo.
Yeah.
Naona kama unajitahidi kupanda hivi. Maana kwa hapo nyuma ndio ilikuwa kama inashuka sana.
Yeah.
Lakini kwa siku hizi naona kama mziki wa Kempo uko vizuri.
Au sio? Labda miongoni mwa muziki ambayo imetoka siku za hivi karibuni, muziki gani ambao unasema kweli huu hapa muziki?
Mm.
Aisee, huwa unanifariji, huu muziki huwa mimi naupenda kwa upande wako.
Mziki ambao waga unanifariji na
Ambao umetoka siku mbili tatu nyuma hapa, yani kama wiki mbili au mwezi mmoja, tuseme mwezi mmoja nyuma.
hapa nyuma hapa. Ni mziki ambao nadhani kama nimekumisi hivi.
Nimekumisi.
Yeah.
Au sio?
Mm.
Na hiyo mimi nilijua tu. Mimi nilihisi. Kwa sababu hiyo nimekumisi inatumika kwa mtu ambaye yupo mbali. Na wewe mwanaume wako au mahusiano yako upo na mtu ambaye yupo mbali. Kwa hiyo lazima uipende nimekumisi.
Yeah.
Au sio?
Mm.
Umemisi sana.
Sana.
Au sio? Labda verse gani ambayo uliipenda uipige mwenyewe? Kama kweli unaipenda. Kama unajua kitu kikipenda lazima unajua, hata kama kweli sisi hatujui muziki na hatujui kuimba, lakini muziki ambao naupenda sana nikaimba hata vya hapo uongo na kweli nikapita nao.
Sasa mimi nakuimba tena hivi.
Wewe video vixen hujui kuimba?
Sijui.
Lazima ujue kwa sababu wewe muziki unaujua.
Ni mziki ni hapa. Londo lobonga. Iniyo bebomba. Na boetani na byomanga kumbyo echelonda. Falanga no londa.
Inos.
Na ina chokonda. Hapo.
I say, mimi nimeona wewe upo upande wa Diki tu. Kwa sababu haiwezekani utaje msanii wa kwanza ambaye anakulipa vizuri Diki. Msanii wa kwanza ambaye anakupa connection nyingi Diki.
Diki, yani Diki yupo kila sehemu.
Hapo kuna jambo hapo. Hapo kuna jambo. Fans, nimeweka question mark, alama ya kuuliza. Hapo kwa Diki kuna jambo. So bure.
Na Diki ni brother yangu yule.
Bra zako, au sio?
Mm.
Kwa unakubali kila anachokifanya bra, hata kama akikosea unakubali tu.
Hajaukosea.
Hajaukosea. Hakuna sio kosea bana.
Yule hapana.
Yule hapana.
Mm.
Au sio? Nende upande wa sanaa hapa nyumbani kwetu, upande wa macomedian. Nianze na upande wa macomedian. Ni comedian gani yupi ambaye huwa anakufurahisha sana kwa hapa nyumbani?
Ambaye ananifurahishaga sana hapa nyumbani kwetu ni Mama Zu.
Mama Zu.
Mm.
Okay, upande wa content creator
Mm.
nikutajie? Pengine labda unawasahau ma content creator. Yupo Eluxman, yupo Kenny Mtu Safi, yupo Fekwa Madani na wengine wengine, mimi nimewataja, nimeishia hapo.
Ni labda kidogo ni Feku.
Fekwa Madani, au sio?
Mm.
Upande wa wasanii vile vile ambao wanakufurahisha na kukuimbia nyimbo za mapenzi,
Diki.
DeckyReal, au sio?
Mm.
Hujamuona Bido, hujamuona Flexio na uliwataja hao.
Hao ni watu wangu lakini Diki yupo mbele.
Diki yupo mbele, au sio?
Yeah. Mm.
Nenda upande wa wanaume.
Mm.
Ni mwanaume kati ya mwanaume mfupi na mrefu, wewe unapenda kutoka na yupi?
Mm. Mwanaume mrefu.
Mrefu. Kati ya mwanaume mweusi na mweupe ambaye anajichubua, unatoka na yupi?
Mm. Mm. Mweusi.
Mweusi, au sio?
Mm.
Kati ya mwanaume mwembamba na kibonge, unatoka na yupi?
Mwembamba.
Mwembamba. Kati ya mwanaume ambaye ni bairi na ambaye anatoka, unatoka na yupi?
Mm. Ah. Ambaye anatoa.
Au sio? Kati ya mwanaume ambaye hana pesa lakini anakupenda na ambaye ana pesa hakupendi, shida yake tu ni moja mbili tatu apite hivi, unatoka na yupi?
Mm. Ambaye ana pesa.
Ambaye ana pesa.
Mm.
Unaweza kuvumilia kweli?
Naweza nikavumilia maana ipo siku atapata.
Ipo siku atapata. Kwa hiyo mnapambana wote ili mradi mvichange change, siku moja vitakuja kuleta picha mbeleni hapo, au sio?
Mm. Mm. Yeah.
Kati ya mwanaume ambaye ni mlevi na ambaye sio mlevi, unatoka na yupi?
Mm. Mm. Ambaye sio mlevi.
Ambaye sio mlevi.
Mm.
Au niseme kati ya mlevi, mwanaume mlevi na mwanaume mwizi, unatoka na yupi?
Afadhali mlevi.
Hapo sasa, afadhali mlevi.
Yeah.
Tila lila.
Afadhali mlevi, au sio?
Afadhali.
Asante sana kwa muda wako. Labda ni kipi ambacho unakikumbuka kwenye maisha yako ya hapo nyuma ambacho kidogo kilikupa wakati mgumu kwenye maisha yako ya upambanaji?
Kidogo hapo nyuma kilichonipaga mimi ugumu fulani au kunipitisha kwenye wakati mgumu, nakumbukaga ni kipindi babangu alifariki.
Pindi babako alifariki. Pole sana kwa hilo.
Ya, nishapoa.
Labda tukiachana na swala la kitu ambacho kilikukuta kipindi cha nyuma, kwa sasa hivi sasa ni kitu gani ambacho, moment gani ambayo umeipitia sasa hivi ambayo inakupa furaha muda wote?
Kwa sasa kitu pekee kwanza kinachonipa furaha ni kumwona mama yangu yuko na furaha.
Mama yako yuko na furaha.
Yeah.
Kwa hiyo hizi harakati zote pambanaji, sijui leo upo na Simba, kesho upo na nani huyu Bosco, ni nini, mama yako ana furaha tu.
Yaani mama yangu ndo kitu ndo mtu ambaye anatumaga mimi napambana.
Ndio anachukua unapambana, au sio? Labda neno moja kwa mama.
Ah, nampenda sana.
Nampenda sana, au sio?
Yeah.
Mama, mwanao anakupenda sana kama ulivyosikia.
Sana.
And pengine and then labda naweza kupata nafasi ya kutazama kipindi hichi na nitakuomba angalau mama naye haone hichi ulichokizungumza siku ya leo. Kama kweli wewe unampenda mama yako,
Hata kiona.
atakiona, au sio? Labda cha kumaliza nacho kabisa tu, maana time sio rafiki. Nikitamani wa promise watazamaji wetu lolote ambalo unaona lipo sahihi wewe kwa promise, pamoja na mashabiki zako, vile vile wasanii wako kama ulivyosema, wasanii wako pendwa ikiwemo Bido, Frank Show pamoja na DECKYREAL ambaye unadai ni kaka yako, lakini mimi siamini hilo. Wa promise chochote basi.
Cha kuambia kwanza watu ambao wanatutazama kwa muda huu, wazidi tu kutufuatilia, wazidi kutusapoti, maana bila wao sisi si chochote.
Yeah. Ndio.
Cha kuambia wasanii wangu ambao nawapenda sana ni mimi kwanza nawapenda sana.
Yeah.
Ni watu wangu wa karibu sana. Isitoshe Diki ni mtu ambaye nampenda sana kuzidi kitu chochote.
Au sio?
Yeah. Ndio hivyo.
Frank Show.
Frank nakupenda sana babangu.
Baba.
Bido Bido nakupenda sana tena sana. Watu wangu wa karibu.
Nyago naye.
Nyago wewe. Nakuchukia.
Unamchukia Nyago. Unamchukia na kuna tabasamu.
Yeah, nakuchukia.
Au sio? Pamoja na ndugu yangu kakaangu ambaye mimi nampa respect ambaye ni KizzoBoy naye
KizzoBoy simpendi hata kidogo.
hata kidogo. Yaani hawezi kuwa hana hadhi yote ya kuwa na wewe.
Yaani hata jichanje kivipi.
Au sio? Mimi sio mnafiki na maswali yangu sio ya kizushi, au sio? Na imani umeenjoy hapa ni Benety Media, ni kwa dada yangu mzuri kama unavyomuona kuanzia juu mpaka chini, gharama zinatumika kutoka kwa kakaangu Simba. Kwa hiyo wewe kama una hela kaa pembeni, kama una uwezo wa kugharamia kila mwisho wa mwezi milioni 1 kama alivyosema mujibu wa maelezo yake, sogea. Unajua jimbo lipo wazi. Na mimi naweza nikasema jimbo lipo wazi kwa sababu mahusiano yake ni ya mbali sana, au sio bwana? Hakikisha umewekeza muda wako kwenye hakikisha umesubscribe, like na comment kwa channel hii hapa ili uendelee kupata burudani zaidi. Nilikuwa na mtangazaji wako pendwa ni Jafri JK, nyuma kamera niko na director Lome Dezome, mmoja kati ya madirector ambao wananifanya niwe smart muda wote, na sina mengi ziada. Ciao.